Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi adhim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo nitakupa funzo moja kutoka kwenye kitabu chetu hichi, Kitabu Al-Musabbiati Tuhfatul Abrar. Muislamu, kama mtoto wako anasumbuliwa sana usiku, analia sana usiku, anashtuka shtuka ovyo usiku, basi mfanyie tiba hii inshallah. Mwenyezi Mungu atakumjalia mtoto huyo hatoweza kushtuka sana, na wala hatoshtuka tena wakati usiku, na wala kulialia ovyo wakati usiku hatoweza. Chukua mvuje, ukienda katika maduka ya kisunna utamwambia wakupe mvuje wa vidonge. Kuna mvuje wa unga na kuna mvuje wa vidonge. Katika maduka ya kisunna utamwambia akupe mvuje wa kidonge, asikupe wa unga. Ukishapata mvuje ule, nenda kachemsha katika maji, kwenye sufuria tia maji, kisha chemsha maji yale ya mvuje. Ukimaliza kuchemsha maji yale ya mvuje, ile dawa ile baada ya kuchemka sana, isomee sura hizi. Sura ya kwanza isomee inna a'tainaka al-kauthar, itaisomea mara moja Suratul Kauthar. Kisha utasomea qul ya ayyuhal kafirun mara moja, kisha qul huwallahu ahadi mara tatu, na qul a'udhu birabbil falaq mara moja, na qul a'udhu birabbin nasi mara moja. Maji ya mvuje ukishayachemsha vizuri, yasomee inna a'tainaka mara moja, qul ya ayyuhal kafirun mara moja, qul huwallahu ahad mara tatu, qul a'udhu birabbil falaq mara moja, na qul a'udhu birabbin nasi mara moja. Maji yale ya mvuje ukishasomea sura hizi, kisha usiku kabla ya kulala muogeshee mtoto wako ambaye anashtuka shtuka sana wakati wa usiku, analialia sana usiku, basi Mwenyezi Mungu atamjalia kheri mtoto huyo, hatoweza kushtuka tena na hatoweza kulialia tena wakati wa usiku. Hizi sura zimepangiliwa kwa mpangilio maalumu ili upate kuzijua wewe ndugu yangu Muislamu, na Mwenyezi Mungu akujalie kheri, ufanikiwe kile utakachokifanya. Maji yale utamuogesha mtoto kila siku mpaka pale utakapoona sasa tatizo lake la kushtuka limeondoka. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri. Kitabu chetu kinaendelea sana hichi, na usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo hadi mwisho. Kuna mengi yanakuja mbele hapo inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.